Naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV. Tumetambulishwa kampuni mpya ya kubet inaitwa Bukua Mamilioni ya msanii Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambaye ina sign msanii mmoja Ibra. Harmonize alishatutambulisha kampuni yake na tumekuwa tukiona vurugu kubwa sana la Konde Gang FC, inamaanisha wale mashabiki wa Konde Gang wanavyokuwa wakisumbua mitandaoni. Lakini pia tunaona comment nyingi za wadau wakitamani kujua mmiliki halali wa hii Bukua Mamilioni ni nani. Mr. Pimbi ni moja kati ya mashabiki wa Harmonize ambao tunaona anapiga kelele sana mitandaoni, anadai kwamba Harmonize kawekeza fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba anakuja na kampuni yake ya kubet. Lakini vile vile Ostaz Juma na Musoma ni miongoni mwa wale mashabiki wa Harmonize ambao pia na yeye amesema hivyo hivyo kwamba Konde Boy amewekeza pesa nyingi. Jana nakumbuka yalidai kwamba Harmonize amewekeza zaidi ya bilioni 5 kuhakikisha kwamba hii kampuni yake ya Bukua Mamilioni inafanikiwa. Na pia kuna mashabiki wengine Abikubanga na wengine wengi sana ambao wanazungumzia hii kampuni ya Bukua Mamilioni ya Konde Boy Harmonize. So sisi tumeona tusibakie tu kuona zile clip za Mr. Pimbi mitandaoni, tuje kuzungumza naye kabisa, atuambie kwa kina nani mmiliki wa Bukua Mamilioni na kweli kama ni Harmonize ni shilingi ngapi ambazo amewekeza. Lakini vipi kuhusiana na hizi kauli za baadhi ya watu kwamba Konde amekuja kuleta ushindani na Diamond kwenye upande wa kampuni za betting, kwa sababu tunajua Diamond anamiliki Wasafi Bet. So unachotakiwa kufanya wewe ni kukaa pamoja na mimi, tutazungumzia hayo na mengine mengi kuhusiana na entertainment, masuala ya muziki na nini. So weka hapo hapo, hakikisha una subscribe na kubwa zaidi turn on notification ili kwanza kupokea updates zaidi. Mr. Pimbi, mambo vipi kaka?
Ah, safi, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Hongera sana, naona umependeza kwa Bukua Mamilioni juu mpaka chini.
Kabisa, nashukuru, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ikipatikana fursa ukikumbukwa, basi jua na wewe ni mtu muhimu katika jamii. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru Mungu kwa Harmonize pamoja na timu yake nzima kwa kuweza kuniamini na kuona kwamba pia na mimi naweza kufaa kupeperusha bendera ya Bukua Mamilioni. Ndio.
By the way, hongereni sana Konde Gang FC kwa sababu hii imekuwa kama ushindi kwenu. Lakini bado mtaani kuna maswali mengi sana, watu wanajiuliza vitu vingi, kuna wanaoamini, kuna wasioamini, kuna watu wanahisi kwamba ushindi wengine unapangwa kwenye masuala ya betting. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa jamii. So bado tuna nafasi kama vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunawapelekea jamii ukweli wa mambo uko vipi. Jambo la kwanza ni maswali ya kuhusu hii kampuni ya Bukua Mamilioni. Watu wanatamani sana kupata uhakika wa kwamba nani haswa mmiliki wa Bukua Mamilioni, kwa sababu Harmonize alikuwa Clouds, nadhani ni kama wiki moja iliyopita, aliulizwa hilo swali la kwamba nani mmiliki halali wa kampuni ya Bukua Mamilioni, lakini kuna namna kama majibu yake hayakutosheleza Watanzania na watu ambao walikuwa wanafuatilia ile interview live pale Clouds. So wewe kama mmoja kati ya vijana ambao tunaona unaipambania sana Bukua Mamilioni, kwa sababu kila kukicha tunakuona mitandaoni unaongea sana kuhusu hii kampuni kwa kupromote, kuhitaji watu waweze kupiga mkwanja kupitia Bukua Mamilioni. Just tuambie ukweli, nani anamiliki Bukua Mamilioni?
Kwanza kabla sijaja kwenye mmiliki wa Bukua Mamilioni, ni kujibu juu ya uhalisia wa kwamba watu wanapata ama watu wanapangwa. Ukweli ni kwamba hakuna kinachopangwa, kwa sababu unaowapanga ni binadamu. Baada ya kuwapanga, nini kinachofuatia? Tafsiri ni kwamba stori zitaanza kuvuja, kwa sababu wale ni binadamu. Baada ya pale mnaachana, mtu anaweza kaongea vyovyote vile ambavyo anaweza kujisikia, lakini uhalisia ni kwamba hakuna kitu kilichopangwa. Na ukipanga hivyo, ina maana hata serikali haiwezi kuwa pamoja na wewe. Serikali ikisikia kwamba wewe unapanga, unachezesha mchezo wa bahati nasibu, alafu unapanga washindi, itakuchukulia hatua, kwa sababu huu ni mchezo wa bahati nasibu, watu wote wanapaswa kucheza na anayestahili apate. Kwa hiyo kwenye ukweli juu ya kupanga, hilo swala halipo kabisa. Nije kwenye swala lako la kusema kwamba mmiliki ni nani? Mmiliki ni Harmonize. Unajua maneno yatasemwa mengi sana, kila mtu atasema la kwake. Oh, kuna wamiliki, wamiliki sio hawa, wamiliki wapo wengine. Hii ni kasumba ambayo imeenea sana kiasi kwamba siku hizi wasanii tukianzisha biashara watu wanasema Mmiliki wa hiyo biashara sio huyo msanii, kuna mtu nyuma yake. You understand? Mimi nimefungua hiyo ofisi kubwa, dhani wewe umeiona, lakini watu wamekuja wamejaji, wanasema hiyo ofisi sio ya Pimbi. Pimbi hawezi kufungua ofisi kama hii, si unanielewa? Kwa hiyo kuna kasumba ambayo imeanza kutengenezwa na watu. Msanii unaonekana ukifungua kitu ama ukifanya jambo kubwa, basi inaonekana kwamba msanii hawezi kufanya kitu kikubwa, wala msanii hawezi kufanya biashara kubwa. Biashara kubwa zinafanywa na wafanyabiashara wakubwa. Sio kweli. Wasanii nao wanaingiza pesa nyingi sana kupitia hizo digital platform na show zao na vitu vingine, endorsement. Ni hela nyingi sana wanaingiza. Hii kufungua kampuni kama ya, I mean, kampuni ya bahati nasibu kama Bukua Mamilioni ni kitu cha kawaida kwa msanii, na sidhani kama Harmonize aliweza kulipa milioni 600 WCB, kama Rayvanny aliweza kulipa bilioni 1.5, au kama mtu ambaye analipwa bilioni 1.5, mtu ambaye analipa milioni 600 anashindwa kufungua kampuni ya bahati nasibu, kwani inahitaji mtaji wa kiasi gani? Ndio swali la kwanza tunatakiwa tujiulize. Je, ni mabilioni mangapi ambayo Harmonize hawezi kuyalipia? Kwa hiyo hizo ni story ambazo watu wanajaribu kuzitengeneza, lakini ukitaka kupata uhalisia, fanya tathmini ya bajeti nzima ya kufungua hiyo mchezo wa bahati nasibu. Angalia income ama Harmonize anaingiza kiasi gani cha fedha. Nadhani kuanzia hapo utapata majibu kamili.
Okay. Pimbi, unajua biashara zinaweza kufunguliwa na ikawa ya mtu fulani, lakini kuna ile kitu inaitwa partnership. Unaweza ukawa umefungua biashara ya 1 billion, lakini ndani ya hiyo bilioni 1 wewe ya kwako ikawa ni milioni 600, milioni 400 ikawa ya watu wengine, au ya kwako ikawa milioni 400, milioni 600 ikawa ya watu wengine, na bado ona ukawa ni wewe hapo, ni swala tu la percent. So watu wanatamani kupata kwa ukweli kwa upande huo. Yawezekana kampuni kweli ni ya Harmonize, amefungua yeye sawa, lakini je, ina maana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anahisa katika kampuni ya Bukua Mamilioni?
Hayupo. Hayupo. Na kama ye mwenyewe Harmonize atachukua maamuzi ya kukaribisha wanahisa kuweza kuwekeza, basi atatangaza. Moja ya vitu ambavyo vimemsababisha Harmonize kuchelewa kufungua biashara kubwa ukikompea na wasanii wenzake wakina Diamond, wakina Alikiba, ni pamoja na yeye mwenyewe Harmonize kuwa na kiu ya kufungua kitu chake mwenyewe, kwa sababu watu wanasema sana radio sio ya huyu, radio sio ya huyu, kuna mwekezaji amewekeza na vitu kama hivyo. So Harmonize amechelewa kufungua hizi biashara kwa sababu yeye alitaka kufungua biashara ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anawekeza taratibu taratibu tangu yuko WCB. And I hope nyinyi mliwahi kumsikia Harmonize wakati anatoka WCB. Alisema moja ya vitu ambavyo aliwahi kununua ni pamoja na vile vifaa mnavyoviona vya Wasafi TV na Wasafi Radio. You understand? So hiyo inatuonyesha namna gani ambavyo Harmonize alikuwa na kiu ya uwekezaji kwa muda mrefu na namna gani ambavyo Harmonize alianza kujipanga kwenye kuwekeza kwa muda mrefu. Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza naye siku ambayo ananikabidhi ubalozi. Nimezungumza naye nikamwambia swala hili limekuja ghafla ama ni swala ambalo liko muda mrefu. Of course mimi najua zaidi ya mwaka najua hili jambo, lakini namuuliza before that. Ananiambia Pimbi, hili wazo niko nalo tangu hata Wasafi Bet haijafunguliwa, tangu hata Wasafi TV haijafunguliwa. Haya ni mawazo ambayo mimi nimekuwa nayo. Nao watu unaona wamefungua. Inawezekana wamefungua kwa mawazo yao, lakini 100% ni mawazo ambayo walikuwa wanayasikia kutoka kwangu. Kwa hiyo hii ni kiu kubwa ambayo Harmonize alitamani kuitimiza. Ni ndoto ambayo Harmonize alitamani kuitimiza na ameitimiza. Na nilimuuliza mimi, maana kesho nawaambieni hivi, kesho msije tena mkaanza kubabaika kuuliza maswali. Harmonize yuko anawekeza taratibu taratibu katika radio na TV.
Anawekeza?
Taratibu taratibu katika radio na TV.
Inamaanisha kwamba kuna namna tutaipokea radio na TV ya Konde Gang FM au Konde Gang TV?
Of course, yupo anawekeza taratibu. Na mimi nilimuuliza, akaniambia Pimbi, nanunua vifaa taratibu. Sina uwezo wa kununua vifaa kama hawa wengine ambavyo wanaweza kununua. Na juzi mlimsikia anasema hizo frequency kuna watu wamezishikilia na nini. So kitu ambacho anakitaka yeye ni kununua frequency ya kwake mwenyewe, asiwe na share na mtu yoyote. Ndio maana unaona na Harmonize anaenda taratibu. So Tunatarajia baada ya muda Harmonize tumsikie awe na Konde Gang FM, Konde Gang TV au Konde TV, Konde FM. Hivyo ni vitu ambavyo tarajieni kwa sababu ni vision ambazo Harmonize yuko nazo.